Gari, mshindi ambaye atapata zawadi ya gari, zawadi ya gari ambayo atakabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshindi wetu wa gari ni huyu ambaye ataonekana katika screen muda si mrefu. Mshindi wa gari, 1, 2, 3, takbir! Takbir! Khalas. Moja kwa moja sasa, wakati hawa wanaandaliwa kwa ajili ya kupewa zawadi zao, ni muombe mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qur'ani.
Habari mpenzi maji, jina langu ni Bwana Ahmed Kombo, niko katika uwanja wa Mkapa ambapo siku hii ya leo kunafanyika mambo makubwa kabisa, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake. Na hapa niko na mwanadada ambaye ameweza kupata, huyu si mshindi wa mashindano ya Qur'ani, hapana, ni wale watu ambao waliopata bahati ya kushinda gari katika wale watu ambao waliohudhuria. Jina ataweza kutufahamisha na yeye binafsi ataweza kutuambia ni nini alichoamka nacho, aliamka na nia gani na usiku aliomba dua gani hii imeweza kumtokea. Dada, habari yako?
Salama.
Safi. Unaitwa nani?
Khairati Mbaruk Saidi.
Khairati Mbaruku Saidi. Hebu tuambie kwanza, tuanzie mbali. Jana usiku ulivyoanza uliswali swala gani kwanza?
Hamna, ni swali alfajiri tu.
Ulifanya alfajiri tu.
Ndiyo.
Hebu tuambie sasa kwanza kuhusiana na zawadi ambayo ulioipata wewe kama wewe, matarajio yako na ulikotoka, ndoto yako ilikuwa ni ipi?
Ndoto yangu ni kuja mashindani tu kuangalia watu wanavyosoma basi.
Basi haukuwaza kusema kwamba mimi nikienda kule nataka simu, nishinde gari, nishinde zawadi?
Ndiyo.
Haukuwaza hicho kitu?
Vitu hivyo nilivisikia nilipofika hapa.
Baada ya kufika hapa
Baada ya kufika hapa ndo nilisikia kama kuna hivyo vitu, ila sikutegemea kama nitabahatika hata kimoja.
kuna hivyo vitu. Alipotoka mshindi wa kwanza wa simu, ulipokea mapokeo gani?
Nilijihisi kawaida tu.
Kawaida. Na hukutamani kama utajwe na wewe katika watu ambao walioshinda?
Nilitamani.
Ulitamani? Ulisoma dua gani? Maana hapo kuna siri, kuna kitu hapo kilipita. Nataka utuambie, ulisoma dua gani mpaka ukapata ushindi huo?
Hamna, kawaida tu.
Ukusoma dua yoyote?
Ndio, nilikuwepo mimi mwenyewe tu.
Ulikuwa mwenyewe. Sasa baada sasa kusikia ama baada kuonyeshwa picha yako ndani ya skrini kwamba wewe ni yule, ilikuwaje? Nataka mapokeo, uliyopokea katika mapokeo gani?
Sikuamini kwa kweli kama ni mimi mwenyewe. Mpaka niliambiwa kama ni wewe upata gari.
Hukuamini kama ni wewe?
Sikuamini. Uliotangaziwa gari.
Ah, okay. Na sasa hivi unaamini au bado hujaamini?
Naamini, ila nikipewa funguo ndo nitaamini zaidi.
Ukipewa?
Funguo ya gari ndo nitaamini zaidi.
Utaamini zaidi.
Ndio.
Sasa una lipi la kuambia watu ambao hawajashiriki katika maonyesho, katika mashindano haya ya Qur'ani kuhusu ujio?
Walofika hongera zao, na waloko hawajafika inshallah wafike.
Tuambie sasa, kuna faida gani labda wakifika, kuna faida gani?
Kuna faida nyingi sana, unaweza ukabahatika au ukapata inshallah.
Unaweza
Kama mimi niliyojipatia leo. Sikutegemea ila ndo nimebahatika.
kwenye mashindano ya Qur'ani kama haya, labda nyinyi mnaokuja kushiriki, labda ni kitu gani kubwa ambacho mnachokifuata? Maana tunaona kubwa watu wanakuja kwa wingi, tunataka kufahamu ni kwa hasa mashindano ni kusikiliza tu Qur'ani au kuna kingine kuleta?
Kwanza ni kusikiliza Qur'an na ni kujua mshindi yupi alopata na kuangalia.
Kuangalia. Mpenzi mtazamaji, kama tukia dada Khairati anavyotuambia kwamba yeye hakuwa na nia ya kuja kushika ushindi wa simu ama kushika ushindi wa bajaji ama kushika ushindi wa gari.